Leo mi bado niko na Prissy wa Jux and of course katika Fashion Court hapa niko na yeye, na leo tutaangazia jinsi ambavyo anajua namna ya kuvaa na kupangilia mavazi yake. And sometimes unaweza ukasema tu fulani hajui kuvaa, lakini no, ni swala zima la maokoto, mkwanja, swala zima la dou linakufanya mtu uvae vitu visivyoeleweka. Sasa huyu msichana tunaona kabisa ni kwamba kuna uwezekano mkubwa akawa na pesa, akawa yuko vizuri kiuchumi, na ndio maana swala zima la kupangilia mavazi, muonekano na kila kitu anakuwa yuko vizuri. Na leo tutaangazia mavazi yake kuanzia yale mavazi traditionally ya Kinigeria nazungumzia, lakini pia tutaangalia pia akiwa katika mavazi yetu haya ya kizungu, lakini pia tutaangalia jinsi ambavyo mwanadada huyu anaweza kuvaa na kuposti picha zake bila kuwakasirisha waja, kwa sababu kama mnavyoelewa mila zetu za Kiafrika mara nyingi watu waga wapendagi kuona mtoto wa kike akiwa anaacha mwili nje. Sasa mwanadada hapa amezingatia hivyo vitu, na ukizingatia ni bado katoto ka 2000, so kana vingi vya kuweza kuchukua, kana vingi vya kuweza kuiga na kujaribu, lakini kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema ameweza kwenye swala zima la kuhakikisha haboi. Bwana, tukianza na swala zima la traditional dresses, kiukweli mwanadada yuko vizuri sana, na ukizingatia bado ni kadogo, kwa hiyo hata mwili wake haujaanza kututumka tutumka. Unajua ukishafika umri fulani unaanza kufosi, tumbo linaning'inia, basi na kubidi utafute zile belti. Lakini kwa msichana hapa ambaye ana umri sio zaidi ya miaka 25, yani hazidi hapo, kama mnavyoona umbile limenyoka, mtoto wa kike pamoja, sawa vigodoro vinachangiaga, lakini muonekano wake ni mzuri sana. Na hili vazi tumeona hata wabongo kina Mobeto wamevaa sana, lakini asili yake kubwa lilikoanzia ni nchini Nigeria, na hata hayo maremba tumeona sana yakianzia huko nchini Nigeria. Na tunaona pia kuna nguo nyingi sana ambazo wamezivaa kama hizi mnavyoziona za zimedesigniwa hizi nguo, na designer wake ndo huyo ambaye ana trend naye huko. Watu wanadhani kwamba inawezekana ni mtu wake alikuwa anatoka naye, maybe ex wake, lakini ukweli ni kwamba jamaa ni designer wa mavazi, na mavazi ambayo anamdesignia ndo kama hayo. Nchini kwao msichana kidogo ana jina, si kidogo ati ana jina haswa. So huyu ndio designer wa nguo zake ambaye watu wanadhani inawezekana pia alikuwa na mahusiano naye ama inakuaje, kwa sababu ya poses ya picha mbalimbali ambazo alikuwa akipiga naye. Lakini imagine mtu anachonga nyusi, mtoto kiume anachonga nyusi, anapaka lip shine, anapaka powder, Sitaki kusema sana, nadhani umenielewa. So hayo ni baadhi ya mavazi ya heshima pamoja na kitamaduni, yani sio ule utamaduni sasa ambao wenyewe wenyewe wa Kiafrika, no, yani mavazi fulani hivi ambao ni utamaduni maybe wa sherehe ama event fulani ambayo Priscilla ameweza kuyavaa na kutokelezea na kuwa na muonekano fulani amazing, yani ni anapendeza kiukweli. Sasa tutoke huko tuje katika muonekano wa kizungu. Sio mavazi hayo tu ambayo yanampendeza, lakini hata haya mavazi ya kisichana bwana bado anavaa na akapendeza. Mimi kilichonifurahisha, nimeona amevaa nguo ambazo zinaacha miili wazi, sawa, lakini sio katika ile standard ambayo unaona kabisa mpaka hii sasa sio maadili, yani kuvaa zile swimwear, tunaona hizo mambo yeye amekuwa haposti, na hiyo ni ngumu sana kwa mtoto wa Kiafrika mwenye umri wa Priscilla katika dunia sasa hivi, ambaye pia ni maarufu kuto kufanya hivyo. Kiukweli ni mara chache sana, lakini kwa upande wa Priscilla hatuone akiwa amevalia viguo vya namna hiyo. Okay, nilikuwa naenda mbele but let me go back a little bit kwa sababu ya hili vazi nimeliona na nimelipenda mno mno. Huyu msichana bana anapendeza sana kwenye mavazi ya ubunifu, I say. Yani ni huyo pia designer wake apewe maua yake. Ehe, kwa sababu unaona as a Gen Z queen, mwenyewe anajiita Gen Z queen, amependeza na anapendeza, na designer wake apewe maua yake kutokana na kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya. So tuendelee na mavazi ya kizungu hayo ambayo Priscilla amewahi kuyavaa ama amewahi kuonekana nayo katika ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu mpaka mtu Jux anakukubali. Unajua Jux bana, yule ni mtu ambaye anapenda vitu vizuri, so ni lazima kuna kitu amekiona, ni lazima kuna kitu ambacho amekiamini, yani kwamba okay, anawajua Tanzania kwa kuongea pia. Ukiwa utokelezei vizuri, huna muonekano Mzuri, basi itakuwa ni ngumu kwako kuweza kutoboa pia kuwa na Jux, kuanzia kwenye kusemwa bwana na raia, kwa sababu kuna mashemeji na mawifi wa mtandaoni ambao wanaweza wakakupopoa mpaka ukaimba haleluya. Sasa kwa upande wa Priscilla, nadhani hata Jux alipoanza mahusiano na yeye akapitia ukurasa wake wa Instagram kama ambavyo sisi hapa tunafanya sasa hivi, na akaona jinsi ambavyo mwanadada anajua namna ya kuvaa ama namna ya kupangilia mavazi yake, na hata kama sio yeye ambaye anajipangilia mavazi, lakini huyo designer wake anafanya kazi nzuri sana. Na kitu kingine, brandi, mwanadada anajua sana kuilinda brand yake. So haimbi, si mwimbaji, lakini pia ameonekana katika baadhi ya movies kadhaa za huyo mwanamitindo wake ambaye pia nimewambia ni mwanamitindo lakini pia ni filmmaker ambaye ni professional kabisa, amekwenda shule kwa ajili ya kufanya filamu. Huko wenzetu wanajali sana swala zima la elimu, na ndio maana huyo jamaa ana degree ya filmmaking. Hapa Bongo mtu unalala unaamka unaanza kwenda location kushoot filamu za kichawi. Anyway, katika swala zima la kuvaa bana, mwanadada amejikoki, yani amejicommit kweli kweli, na kuna content pia katika ukurasa wake huu za namna ya kuweza kujidesign nguo gani ama outfit gani itakufaa kwa mtoko upi. Yes, so mavazi ya kizungu yo guys, ndo kama hayo ambayo mmeweza kuyaona. Na shida hata niendelee kukliki wapi ili tuweze kuendelea kuona mavazi yake ya kizungu. Hapa nataka kumfananisha mavazi, nazungumzia sio sura, nataka kumfananisha na mtoto wa Mona Lisa. Yes, ndio swaga zake hizo, pigo zake. So yeah, ndo kama hivyo jamani. So ukizungumzia mavazi ya heshima, ukizungumzia mavazi ya kizungu, ukizungumzia the way ana apply ama anawekwa makeup yake, alo ni very elegant, yani ni very demure. Nadhani unaweza ukaona hapo. Anayempaka makeup pia anajua aina ya sura yake inataka kitu gani, na mi napenda sana kwa sababu hafanyi vitu kwa kuoverdo, yani kama hivyo makeup iko very simple, lakini pia bado anakuwa amependeza. Sasa njoo Bongo kukutana na kope inchi 12. Lakini mwanadada hapa yuko vizuri kiukweli kwenye swala zima la fashion. Twende mbele turudi nyuma, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mwanadada yuko vizuri, na sijajua kama ni mnyonge huyu, unaona haki yake tu mpeni, manake bado hatujaona sehemu ambayo amekosea. Ni very charming, ni mtu ambaye anajua kujipangilia kwenye kuvaa, lakini kubwa kuliko nimependa the way ambavyo anailinda na kuitunza brand yake, japokuwa mama yake ni msanii mkubwa sana huko Nigeria, lakini hategemei. Nataka nikuoneshe picha mama yake ambaye pia amempost ya. Amemposti hapa akaandika, "Happy birthday my queen, your blessing to me and I adore you always, I love you forever." Iyabo Ojo ndio mama yake ambaye ni Mnigeria huko na ni actress huko kwao, so hategemei tu kubebwa na ule umaarufu wa mama. Yeye mwenyewe anachakarika kweli kweli kwenda photoshoot, kufanya kupiga picha na nguo za designing. Yani huyu kwa kibongobongo hapa tunaweza tukamfananisha na Fahima katika utendaji kazi, kwa sababu kama mnavyojua siku hizi Fahima ndo ameanza kuigiza, na zamani alipata umaarufu kwa ajili ya kuvaa tu nguo na kupiga picha Instagram. So na mwanadada hapa ndio hivyo hivyo ambavyo umaarufu umemfikia. Unajua, kwanza ni mtoto wa mtu maarufu, pili anajibrandi kwenye ukurasa wake wa Instagram. So hivi ndio vitu ambavyo vimempa umaarufu.
Àbí kò fẹ́ da fún yàrá ìyá ẹ̀, àbí fẹ́ ṣòfò ni.
Ó fẹ́ ya wèrè ṣá. Aṣọ́lórí burúkú.
Okay, so kwa wale ambao mngetamani kuendelea kumuona pia, pengine wewe ni fan wa Jux na unapenda pia kuona mambo ambayo yanaendelea kwa Jux na unataka kuendelea kumuona huyu mwanadada, usiishie hapa, nenda Instagram, andika It's Prissy na utapata kufollow page yake hiyo hapo ya Instagram. Mimi sina la ziada na niwatakie wakati mwema. Bye.